Na Yesu naye ataendelea kutenda maajabu. Naam, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahia sana sister yangu. Wewe ni tata wangu wa tamu. Nimefurahia sana venye una cooperate na bwana wako. Mmetulia, mmekuwa tu katika utulivu nikipika injili. Na ndugu yangu, acha nikwambie, tuko tunaendelea tu na injili.
Amesema aje?
Acha tusome kitabu ya
Huyu brother yako alianza saa 1 kuhubiri mpaka saa 6 ya usiku.
Awe.
Tutakaa hivi.
Kuna shida fulani ndugu, hapana ndugu, acha nikwambie ni neno la Mungu na niko na right ya kuhubiria tata wangu na wewe.
Ah, hii ni uchinga bana. We ulikuja nini?
Mimi sina makosa yoyote. Basi kitabu cha Kutoka, Biblia inasema ya kwamba Musa akatembea na alikuwa na fimbo wakati wana wa nini walikuwa wanamfuata nyuma, walikuwa wana wa Farao wakamfuata nyuma, akapiga fimbo katika baharini na watu wakapita.
Mm.
Unajua Mungu alitenda maajabu sana ndugu yangu sipati.
Ah, hapana bana.
Na ndio maana hata huko mbeleni Yesu anasema kwamba pepeni mizigo yote mjitweke kwangu na mimi nitaondoa shida zenu.
Ona, ambia brother yako mimi sipendi ukiritimba.
Ah, wewe nao umeshinda ukiongelea brother yangu, si wacha ahubiri.
Anahubiri kitu gani Jumapili atafanya nini?
Ndugu si unyamaze, unapiga injili.
Ah, bana bana, unatuchosha bana.
Kwani una shida gani?
Sasa tungekuwa tuko kwa kitanda by the way.
Tata, kwani ulioa shetani? Ulioleka kwa shetani?
Wacha ujinga bana, wacha ujinga.
Ah, wacha kushinda
Hapana ndugu, uko na shetani.
Ah.
ukisomea brother.
Ananihubiria sana bana.
Unapiga kelele, ulioleka kwa shetani na hatukuwa tumejua.
Okay, mimi ni shetani saa hizi ndio.
Hapana bwana, hapana.
Ambia brother yako asiniite shetani, mimi ni mbaya.
Sawa bro, endelea na mahubiri.
Ah.
Sasa acha niendelee. Bali Yesu, pepeni tu mizigo yote mtajitwika kwake. Hata kama hauna kari, hata kama hauna nini, hata kama unalala katika nje, hata kama unalala njaa, chukua tu mzigo wako wote alafu mupatie.
Amen.
Chukua mume wako muweke katika Bwana.
Nilikuwa nimekutuma kwa duka.
Wacha nifike alafu narudi niende maziwa.
Kwa nimekutuma kwa duka.
Na hii usiku unaendaje kwa duka?
Naendea maziwa. Maziwa niwapikie chai.
Enda huko bedroom unakuja.
Petro,
Acha niende maziwa nipike chai bro. Achana na yeah.
uko sure ni maziwa? Sasa unajua umeniachia ndugu yako na ndugu yako ako na shetani ndani yake.
Narudi. Nakuja.
Sawa ndugu, acha nichikase tu. Kwa hivyo ndugu, tulikuwa tume